Katika mwaka 2004 nilikuwa niko katika kidato cha 4, form 4, na Ramadhani hiyo nakumbuka niliswali msikitini karibu na nyumbani kwetu, na imamu wa msikiti huo ni Sheikh maarufu anayejulikana, Sheikh Abu Hamza. Katika khutba alipomaliza kuisoma khutba hiyo, akawa ni mwenye kuswalisha, akaisoma Suratu Qaf. Alipofika aya ya Mwenyezi Mungu, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid, Sheikh akawa ni mwenye kulia, akawa na huzuni mpaka akashindwa kuendelea. Jambo hili mimi lilinitatiza, nikajiuliza, kwa nini Sheikh yualia namna hii? Ana imani kunishinda ama kuna jambo la siri analo ambayo mimi sina? Nikataka kujua maana hiyo aya, kwa sababu mimi sikubahatika kama wenzangu. Mimi sikusoma madrasa, nilianza kusoma dini vizuri baada ya form 4. Katika hali kama hiyo, nikawa ni mwenye kuisoma Qur'ani tafsiri maana yake kwa lugha ya Kiingereza. Jambo ambalo nilikuwa najua mimi ni kuisoma Qur'ani peke yake. Nilipoipekua pekua Suratu Qaf, nikafika katika aya hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataiuliza moto wa Jahannam, halimtalat, je, umejaa, kuna nafasi ama kuna nafasi ya kutia watu bado? Moto wa Jahannam italia na kusema hal min mazid, niongezee ya Rabbi, niongezee, kuna nafasi tele. Ndo nikajua kumbe shekhe ajua lugha ya Kiarabu na yufahamu Mwenyezi Mungu amwambia nini. Nikachukua hatua ya kuisoma Qur'ani kwa kujaribu kujua maana yake. Nikishika aya nikiangalia maana yake, nikishika aya nikiangalia maana yake, mpaka siku moja nilipofika katika Suratu Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza juu ya Nabillahi Yunus alayhi salam, pindi alipokuwa ni mwenye kukimbia akawa ni mwenye kumezwa na nyangumi, well, samaki mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, usiwe ni mwenye kukimbia mitihani ya da'wa kama alivyokimbia Nabillahi Yunus. Fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Kuwa na subra na usiwe kama Nabillahi Yunus alipomezwa na nyangumi. Lakini Mwenyezi Mungu alimdiriki kwa rahma zake, baadaye akawa ni mwenye kutemwa na akawa ni mwenye kuishi. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Kisha Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus, akamchagua we mtume na aendelee kufanya wema pindi aliposema Mwenyezi Mungu, fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin. Mwenyezi Mungu alimchagua Nabillahi Yunus akamfanya awe mja mwema. Aya hii fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin iliniathiri mno, nikajua ya kwamba kumbe anayekuwa mja mwema si kwa bidii yake, ni mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Fajtabahu rabbuhu, Allah amemchagua, na mpaka kuchaguliwa ni wewe mwenyewe utake kuchaguliwa. Kuna watu hata wakichaguliwa hawataki wema, hawataki kuwa waja wema. Wakipewa fursa hifadhi Qur'ani hawataki, wakipewa fursa ya kufanya kheri hawataki.
Na wakichaguliwa na Mwenyezi Mungu hawaithamini fursa waliopewa na Allah. Lakini Nabillahi Yunus alichaguliwa na akakubali kuchaguliwa. Allah akamfanya pindi alipokubali awe ndiyo katika waja wema. Nikamwomba Mwenyezi Mungu niliposoma aya hii, nikamwambia Allah, mimi ni mja wako, na kuomba unichague, na kuomba unichague kama ulivyomchagua Nabillahi Yunus, na kuomba unifanye niwe mja mwema kama ulivyomfanya Nabillahi Yunus awe mja mwema. Na wallahi thumma wallahi, maisha yangu ilibadilika siku hiyo. Sisemi mimi ni mja mwema, bali najijua kwamba mimi ni mja muovu, niliyekuwa na upungufu wangu, niliyekuwa na aibu yangu, aibu zangu. Lakini aya hii ilikuwa sababu ya maisha yangu kubadilika. Baada ya form 4 sikusoma tena mambo ya shule, wala sisemi kusoma ni haramu. Nikasema mambo ya utabibu na mwingine yakae kando. Nikaanza kuhifadhi Qur'ani baada ya form 4. Nikamwambia ya Rabbi, nichague, nijalie ni mja mwema. Allah akanijalia, nikapata University ya Madina, nikasoma lugha ya Kiarabu kwa muda miaka 2, nikachukua degree yangu ya hadithi, nikarudi katika nchi ya Kenya na nikaingia katika dawa. Wallahi sisemi kwamba mimi ni mja mwema, lakini nawaeleza siku maisha yangu ilibadilika ni siku nilipoisoma Qur'ani kwa moyo wangu, wala si kwa macho yangu peke yake. Qur'ani itabadilisha maisha yako, lakini je, utaipatia fursa Qur'ani ibadilishe maisha yako? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.